Kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa kwenye eneo la Khalaba, kaunti ya Bungoma, wakazi wanaendelea kuhesabu hasara kubwa huku wengi wao wakibaki bila makazi. Mafuriko hayo yamesababisha nyumba kuporomoka, mashamba kuharibiwa na wanyama kufa kwa kuzama. Maafisa wa mazingira kwa ushirikiano na mwakilishi wadi wa Khalaba Cornelius Mahanu wametembelea maeneo yaliyoathirika kwa lengo la kutafuta suluhisho la kudumu.
Chini wakazi wa huku wameathirika sana. Ukiangalia wakati fulani nyumba ya mzee hapa ilibomolewa, yule mchina akasukumwa sana na MCA wakati ule, na huyu jamaa anaitwa Ikue Ikue, wakakuja wakashughulikia hapa mzee na wakapeana hakikisho kwamba hii barabara inashughulikiwa. Sasa imeenda zaidi ya miaka 3, sisi tunaendelea kuona madhara, sijui itakuwa hivi mpaka lini.
Mwenye hii nyumba nilikuwa nimeenda kutafutia watoto at least nipate chakula jioni, kakuja maji imebomoa nyumba yangu. Saa hata mkiona tu sina mbele wala nyuma, malazi ndio hii imeloa. Ona nyumba mimi mwenyewe naitokanga nikaenda kutafuta tu wenye wananipeako vibarua, sina haki, mnisaidie. Sidanganyi, malazi ndio hii baba, ndio naosha. Nimeingia asubuhi nikashindwa naanzia wapi namalizia wapi. Mimi kwenye wako tu aki wanisaidie.
Najua nini, tumekuwa na swali gumu kutoka kwa barabara main road ikiteremka mpaka kwa shamba yangu. Upande mmoja umefanywa kazi, wamefanya plastering, wameweka mawe, wameweka manini maculverts. Na huku kwangu hii miti, vipande vya miti mnavyovioneni nyinyi ni hisani ama huruma ya mheshimiwa aliniwekea hapa nikiwa na matanga.
Mheshimiwa Mahanu aliahidi kushirikiana na serikali ya kaunti ili kuhakikisha familia zilizoathirika zimepata msaada wa dharura.
Siku ya leo nimefika hapa kwa hii barabara inaitwa Kasembeli Road ambayo inatoka kwa Dual mpaka kwa mto Khalaba, na ni barabara ya sita sasa vile tulianza kutembea tukiangalia madhara ambayo tumepata kutokea na mvua ambayo imenyesha kubwa jana. Na kwanza nasema poleni sana kwa watu wetu ambao wameathirika na haya maji ambayo yanatokana kwa mvua ambayo ilinyesha jana. Ya pili ni kwamba kama Khalaba kile kitu ambacho kinatuumiza sana ni kwamba tulipotengenezewa hii dual tulifurahi sana, lakini hawakuweza kudhibiti maji ambayo yanatoka ward ya Musikoma Township na hata Tutima Rakaru. Maji yale yote kwa sababu Khalaba iko katika upande wa mteremko, so maji yote huwa yanatafuta njia na yanaishia Khalaba. Fedha lazima hii barabara tuende tuitengeneze, hata kama tutatengeneza mpaka hapa na huku iwe tu opening, sababu huku inahitaji pesa mingi sana, na vile nimewaambia pia kupitia kwa municipality tukiwa tutapata funding ya World Bank, hii barabara inaenda kutengenezwa vizuri, sababu hii barabara ni kiungo muhimu sana, sababu inapo cross hii mto inaingia katika shule ya Mukholi inaenda mpaka Nzoia, na watoto sisi vile mnajua hatuna shule huku, watoto wanasoma Mukholi. So lazima tu hii barabara inaenda kutengenezwa ili watoto wetu wapate nafasi ya kusoma.
Wakazi wamehimizwa kushirikiana na kusafisha mifereji iliyojaa taka na mchanga ili kupunguza madhara ya mafuriko, ingawa serikali ya kaunti inakabiliwa na changamoto za kifedha katika kutekeleza miradi ya muda mrefu.
Kwanza nasema poleni sana kwa madhara ambayo wananchi wakazi wa Khalaba Ward waliweza kukumbatia nayo. Nasema poleni. Siku ya leo nimechukua hii nafasi kutembea kuona madhara ambayo yalifanyika kulingana na mvua kubwa iliyonyesha jana, na tumejionea. Tunaenda kukaa chini tuandike ripoti kuhusu ni vipi tunaweza kuweka miradi na kuweka mikakati ya kupunguza hii maji ambayo inaitwa storm water. Na katika hii barabara ya Kasembeli Khalaba River tumeona kwamba maji mengi ni kama inatoka kwa hiyo jiwe kubwa jabali ambalo liko huko upande wa milimani.